Neno mkakati wa kutoka linatumika leo kwa mpango wa nchi kuondoa wanajeshi wao kutoka nchi nyingine. Nimesikia maneno mkakati wa kutoka yakitumika kuhusu biashara zinazouzwa. Ni mpango wa jinsi ya kupata faida kubwa zaidi wakati biashara inatoka sokoni. Hata katika Biblia zetu jina la kitabu cha Kutoka linatokana na neno la Kigiriki etit. Basi yote yanahusu kitabu cha Kutoka, yaani Waisraeli wakitoka katika nchi ya Misri. Muda fulani uliopita, mwanafizikia mmoja alitumia msemo huu katika makala na ilinistua kidogo, lakini watu siku hizi hakika wanafikiria zaidi na zaidi kuhusu aina hii ya mkakati wa kutoka. Aliandika hivi: takwimu za hivi karibuni kutoka kwa setilaiti za anga hazina shaka. Ulimwengu hatimaye utaangamia. Mabilioni ya miaka kutoka sasa, nyota zitakuwa zimechoma mafuta yao yote ya nyuklia. Bahari zitagandia. Anga litakuwa giza kabisa. Je, uhai wote wenye akili duniani umeandikiwa kufa pale ulimwengu utakapokufa? Lakini bado kuna mkakati mmoja wa kutoka unaowezekana kwetu, kuondoka kwenye ulimwengu huu wenyewe. Je, sheria za fizikia zinaruhusu kuundwa kwa mashimo ya minyoo yanayounganisha ulimwengu wetu na ulimwengu mchanga zaidi? Je, lango linaweza kujengwa ili kuunganisha ulimwengu wetu na mwingine? Kwa viumbe wenye akili, huyu mwanafizikia anaandika, hakuna chaguo lingine. Ama tuondoke kwenda kwenye ulimwengu mwingine au tufe kwenye huu wa zamani. Lazima nikuambie, niliposoma hayo, ingawa mwandishi huyu anaweka matumaini yake kwenye mkakati usio sahihi wa kutoroka, ana wazo sahihi. Ulimwengu kama tunavyojua leo hautadumu milele. Katika 2 Petro 3 tunasoma kuhusu hukumu ya baadaye ya ulimwengu. Petro anaandika, viumbe vya mbinguni vitayeyuka vinapochomeka, lakini kulingana na ahadi yake tunangojea mbingu mpya. Hiyo ni neno linalomaanisha ulimwengu na dunia mpya ambamo haki inakaa. Unaona, huu ulimwengu ni wa muda tu kweli, lakini Mungu ataumba mwingine mpya kwa ajili ya wafuasi wake kufurahia milele. Sasa basi, tunaporudi tena kwenye Warumi 11 leo, Mtume Paulo anafunga mjadala wake kuhusu taifa la Israeli na anatupa ufahamu zaidi juu ya jinsi haya yote yanavyolingana na mkakati wa Mungu wa kuwaokoa watu wake. Na ningependa kuonyesha mambo matatu kuhusu mkakati wa Mungu. Kwanza kabisa, kwa watu wa mataifa kuna mkusanyiko unaoendelea. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 25, sitaki msikose kujua siri hii, ndugu zangu. Neno siri, mysterion kwa Kigiriki, linahusu mpango ambao Mungu ametupangia. Ni jambo lisilowezekana kwetu kuligundua bila ufunuo wa Mungu. Kitabu hiki kinafichua, kinaeleza siri hiyo. Kwa maneno mengine, huwezi kuelewa hili mwenyewe. Sasa siri ni ipi? Inaendelea hapa kwenye mstari wa 25. Ugumu wa sehemu umeipata Israeli mpaka utimilifu wa watu wa mataifa utakapofika. Paulo anazungumzia ukamilifu wa kanisa wakati watu wengi zaidi wa mataifa wanaongezwa kwa imani katika Kristo. Huu utimilifu wa watu wa mataifa, yaani ukamilifu wa bibi harusi wa Kristo ambaye kwa kiasi kikubwa ni bibi harusi wa mataifa, basi utaleta unyakuo wa kanisa. Kanisa litakamilika na kisha, wapendwa, mwelekeo wa unabii utarudi tena kwa Israeli na kukusanywa tena kwa watu wa Mungu, taifa la Israeli. Sasa Agano Jipya pia linataja nyakati za mataifa. Nyakati za mataifa na utimilifu wa mataifa ni mambo mawili tofauti. Nyakati za mataifa zinahusu kipindi kilichoanza na utawala wa mataifa kupitia Nebukadneza kule Babeli na kinaendelea hadi kurudi kwa Kristo ambapo Kristo ataanzisha utawala wake wa kifalme baada ya dhiki kuu. Hivyo basi, nyakati za mataifa zinahusu utawala wa kisiasa wa viongozi wa dunia wa mataifa, lakini neno hili ambalo Paulo anatumia hapa, utimilifu wa mataifa, linahusu kipindi hiki cha kanisa, kipindi hiki cha neema ya kanisa. Kilianza na kushuka kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, kuanzishwa kwa kanisa na kuendelea hadi siku ya leo.
Petro anasema katika Matendo 15 kwamba kipindi hiki ni wakati ambapo Mungu alitembelea mataifa kwa mara ya kwanza ili kuchukua kutoka kwao watu kwa ajili ya jina lake. Hivyo basi, wakati nyakati za mataifa zinahusu utawala wa kisiasa, utimilifu wa mataifa unahusu ukombozi wa kiroho na ukombozi wa mataifa. Sasa Paulo anaweka wazi kabisa hapa katika mstari wa 25 kwamba ugumu wa moyo, yaani ugumu wa moyo wa kutokuamini wa Israeli, utaendelea hadi utimilifu wa mataifa utakapofika. Kwa maneno mengine, kanisa litakapokamilika na kuchukuliwa kwenda kwa Baba, ndipo mtazamo utarudi tena kwa taifa la Israeli. Sasa lazima nikuambie, kuna mambo mengi yanayotokea katika nafasi hii ndogo nyeupe kati ya mstari wa 25a na mstari wa 26 katika Warumi 11. Kati ya mistari hii miwili katika nafasi hiyo ndogo nyeupe kuna unyakuo wa kanisa, 1 wa Thesalonike sura ya 4, kuna kuibuka kwa mpinga Kristo, 2 wa Thesalonike sura ya 2, kuna kipindi cha dhiki ya miaka 7, Danieli sura ya 12, na kuna huduma ya wainjilisti Wayahudi ambao wanageuza mabaki ya Israeli kumwamini Yesu Kristo, Masihi wao. Hiyo ni Ufunuo sura ya 14. Basi hebu nirudie haraka hapa. Kuna ugumu wa mioyo wa Israeli ambao ni ugumu dhidi ya Injili na utaendelea hadi kanisa litakapokamilika na watakatifu wa Agano Jipya watanyakuliwa kwenda mbinguni. Kwa njia hilo linajumuisha waumini Wayahudi katika kipindi hiki ambao wanakuja kumwamini Kristo. Sasa hebu nikuulize kitu. Hiyo inasikika vipi kwako kama mkakati wa kutoka kwa kanisa? Kwangu mimi inasikika kama mkakati mzuri kabisa wa kutoka. Kwa watu wa mataifa kwa ujumla, mkakati wa Mungu ni kuendelea kuwakusanya wanapoamini na kuongezwa kwenye kanisa, na hilo linaendelea kutokea leo. Pili, kwa watu wa Kiyahudi, mkakati wa Mungu utajumuisha ufalme unaokuja hivi karibuni hapa duniani. Ufalme huu utadumu kwa miaka 1000 kama tunavyoambiwa katika Ufunuo sura ya 20. Utaanzishwa na Kristo mfalme atakaporudi na kuuweka ufalme wake pale, na makao makuu yatakuwa Yerusalemu na kiti cha enzi cha Daudi. Sasa kabla ya ufalme huo kuja, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 26 kauli hii muhimu: Israeli wote wataokolewa. Hii inarejelea watu wa Kiyahudi watakaomwamini Kristo wakati wa kipindi cha dhiki na kisha kumsubiri Masia na mfalme wao anayekaribia kurudi. Ahadi na unabii wa maandiko, wapendwa, yote yatatimia. Kanisa halijachukua nafasi ya Israeli. Israeli watapata nchi yao walioahidiwa, kiti chao cha enzi walichoahidiwa, hekalu lao waliloahidiwa na mfalme wao aliyeahidiwa. Yote yatatokea kulingana na ahadi za Mungu. Sasa kwa tatu, kwa ulimwengu kwa ujumla, mkakati wa Mungu, mkakati wake wa kutoka unajumuisha mwaliko ulio wazi. Kwa kweli utapata neno rehema likitajwa mara nne katika mistari hii michache inayofuata, kuanzia hapa mstari wa 30: kwa maana kama ninyi mlivyokuwa wasiotii Mungu zamani, lakini sasa mmepata rehema kwa sababu ya kutotii kwao, yaani kutotii kwa Israeli, vivyo hivyo nao sasa wametotii, ili kwa rehema mlizoonyeshwa ninyi, nao sasa wapate rehema. Kwa maana Mungu amewafunga wote katika kutotii ili apate kuwaonea wote rehema. Unajua, naweza kufupisha Warumi sura ya 11 kwa kauli hizi tatu. Ya kwanza, hii lengo la Mungu haliwezi kuzuiliwa. Ya pili, hakikisho kutoka kwa Mungu haliwezi kubatilishwa. Na ya tatu, miadi yetu ya baadaye na Mungu haiwezi kuepukika. Kila mwanadamu aliye hai katika nyakati zote atakuwa na miadi na Mungu. Waibrania saa 9:27 inasema, imekusudiwa kwa mwanadamu kufa mara moja na baada ya hapo hukumu. Sasa kwa muumini, hukumu hii itakuwa kiti cha hukumu cha Kristo. Tayari tumeshasoma kuhusu hilo. Hapo ndipo maisha ya Mkristo yatakapozawadiwa.
Kuna hukumu nyingine inayoitwa hukumu kuu ya kiti cheupe katika Ufunuo sura ya 20, na hapa ndipo wasioamini wa historia yote ya wanadamu watakapohukumiwa na Mungu. Itakuwa imechelewa kabisa katika hukumu hiyo kuamini. Lakini kwa sasa, sikiliza, wakati kanisa bado halijakamilika, bado kuna tumaini kwako, hata kama bado hujampokea Kristo. Na ningekuhimiza usisubiri. Kubali leo mwaliko kutoka kwa Bwana uokolewe kwa imani ndani yake peke yake. Na nani ajuaye? Huenda ukawa wewe ndiye mtu wa mwisho kabisa ambaye Mungu anataka aongeze kwenye kanisa. Hapo awali nilisoma swali lililoulizwa na mwanafizikia aliyekuwa na wasiwasi mkubwa. Unajua, alijiuliza kama tunaweza kwa namna fulani kuondoka kwenye ulimwengu huu na kwenda mwingine. Basi kwa namna fulani jibu ni ndio. Yesu Kristo aliahidi katika Yohana sura ya 14, nitarudi tena na nitawachukua kwangu, ili pale nilipo nanyi mwepo pia. Nikuambie, Yesu ndiye njia ya kutoka itakayokupeleka mbinguni. Ngoja nikutie moyo, kama bado hujafanya hivyo, hakikisha leo umemwomba akuokoe. Mfanye kuwa mkombozi wako, Masihi wako leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.